Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo Bwana amekusudia tuweze kujifunza habari zake. Sawa sawa na ile siku ya jana pale nilipoishia, basi leo tuendelee kujifunza habari za neno la Mungu. Hebu tuombe. Baba, nakushukuru kwa maana wewe ni Mungu na hapana mwingine kama wewe. Sante kwa ajili ya neema yako uliyoiachia ya wokovu juu ya binadamu. Zidi kutufundisha maarifa yako hasa katika kukujua wewe Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu, katika damu ya Yesu, amen. Basi kama tulivyojifunza nyuma, nikaongea kwamba mambo fulani fulani kwamba nguvu za kiroho ni maalum kutuwezesha kupambana na ibilisi shetani katika ulimwengu wa roho ili kuleta mabadiliko tunayohitaji katika ulimwengu wa mwili. Nikasema hii ina maana kwamba utendaji wa mkono wa Mungu maishani mwako unategemea sana kiwango cha nguvu za Mungu ndani yako, ambazo nguvu hizo za Mungu unazipata tu pale unapomheshimu Roho Mtakatifu, ndipo na yeye anaachia nguvu zake ndani yako. Amina sana. Nikasema hivi, ukiwa na nguvu za Mungu ndani yako itakusaidia kuweza kutawala mazingira. Kivipi utaweza kutawala mazingira sasa? Mfano kibiblia tujifunze wanafunzi wa Yesu walipokutana na pepo sugu. Huu mfano utakusaidia kwa sababu ipo siku na wewe utaweza kukutana na mtu mwenye pepo sugu kama unavyoshuhudia. Unakuta mtu kalipuka pepo, unaanza kumwombea, labda anaanza kukwambia sitoki au maneno kama hayo. Sasa hii huwa inakuwa ni pepo sugu. Je, wanafunzi wa Yesu walipokutana katika hayo mazingira ya kukutana na huyo pepo sugu ilikuwaje kuwaje? Tusome kile kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 9 hadi wa 20. Mathayo 17 mstari wa 9 hadi wa 20. Anasema hivi, nitasoma mimi mstari wa 14 na 18. Anasema Yesu na wanafunzi wake Petro, Yakobo na Yohana walirudi kutoka mlimani wakaufikia mkutano. Mzee mmoja akamwangukia Yesu na kumsihi akisema, Bwana mkubwa, nisaidie. Nina kijana hapa mwenye pepo la kifafa, anateseka sana. Mara nyingi limemwangusha katika maji na moto, lakini amesalimika. Nimemleta kwa wanafunzi wako wakati wewe haupo, lakini wote wameshindwa kabisa. Hawakuweza kumtoa pepo huyu. Yesu akakasirika sana, akawakemea sana wanafunzi wake akisema hivi, nitakaa nanyi hata lini? Ni lini mtaweza mambo haya? Akasema, hebu mleteni kwangu yule mtu mwenye pepo. Basi Bwana Yesu akalikemea lile pepo, nalo likamtoka yule kijana, naye akafunguka kabisa. Na watu wakamshangilia Mungu na kumtukuza Mungu kwa muujiza ule. Sikiliza, ni wanafunzi wa Yesu ambao waliletewa kijana mwenye pepo sugu, na huyu pepo akawa ni mgumu sana kutoka. Sio kwamba walikuwa hawamwamini Yesu, walikuwa wanamwamini. Sio kwamba hawakujaribu kumwombea yule mtu, walijaribu sana, walijaribu sana. Natamka hivi, kulitaja jina la Yesu haimaanishi kwamba unaweza ukatoa pepo. Kama hawa walishindwa kutoa pepo na walikuwa wanataja jina la Yesu, lakini pepo ilishindikana kutoka, basi ujue kulikuwa kuna kitu cha zaidi ambacho kilipelekea hawa watu washindwe. Na je, kitu hicho kilikuwa ni nini? Mstari wa 19, Matendo hiyo hiyo, Mathayo hiyo hiyo 17, anasema kisha wanafunzi wake wakamwendea Yesu faragani, mahali pasipokuwa na watu, wakamuuliza, Mwalimu, kwa nini sisi hatukuweza kumtoa yule pepo? Wanauliza, tumekosea wapi? Yaani baada ya Yesu kuchukia na kuwakemea, baadaye wanafunzi, kwa sababu walikuwa wanapenda kujifunza, walimfuata Yesu wakihitaji kumuuliza tulikosea wapi? Wanataka wajue wapi walipokosea. Yesu aliwajibu nini?
Mstari wa 20 anasema Yesu akawajibu, ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, au ni kwa sababu ya imani yenu kuwa ndogo. Kwa nini imani yao kuwa ndogo? Anasema hivi, lakini nawaambia kweli, mkiwa na imani kama punje ndogo ya haradali, mtaweza kuuambia mlima huu, ng'oka, ondoka hapa uende pale, nao utaondoka, na wala halitakuwepo jambo lisilowezekana katika maisha yenu. Mstari wa 21 anasema hivi, lakini nguvu ya namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Sasa hapo unakuwa umepata kitu kwamba kuna vitu vingine mtu hutaweza kuvifanya mpaka uweze kufunga na kuomba. Kwa hiyo nguvu utazipata mpaka uwe mtu wa kufunga na kuomba. Kwa nini sasa tunakosea? Sikiliza, watu wa Mungu wengi wanaishi maisha ya kufeli na kushindwa kwa sababu wameshindwa kumtambua Roho Mtakatifu katika nafsi yake na katika uweza wake. Kwa hiyo wewe unapojifunza habari za Roho Mtakatifu zitapelekea uweze kujua na kuweza kukaa kwa kutafuta nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa kumheshimu yeye na kumfanya yeye awe Mungu wako. Sikiliza, Biblia inasema hivi katika kile kitabu cha Yohana 14:12 hadi 29, anasema huyo ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu haumuoni wala haumtambui. Lakini ninyi mnamjua, mnamtambua, kwa sababu hiyo yuko pamoja nanyi, naye anakaa ndani yenu. Kwa hiyo kumbe siri ya ushindi na kutembea na nguvu za Mungu maishani mwetu ipo katika kumheshimu Roho Mtakatifu mwenyewe. Only that. Na ukifanya kitu kama hichi, basi ndipo utaona maisha ya baraka yanaanza kuonekana ndani yako, maisha ya kushinda yanaanza kuonekana ndani yako, kwa sababu Roho Mtakatifu akipata heshima yake na kutambuliwa, huwa anafungulia mito ya nguvu za Mungu, anafungulia baraka, anafungulia uweza katika maisha yetu 100%. Na Roho Mtakatifu asipopata heshima yake na kutambuliwa, huwa anafunga mito ya nguvu za baraka, anafunga mafanikio, anafunga kila kitu. Kwa sababu gani? Hajaheshimiwa au hajajulikana. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa wewe kumtambua Roho Mtakatifu na kumheshimu Roho Mtakatifu katika maisha yako. Ndio maana Bwana Yesu alichukua muda mrefu sana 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 kumtambulisha huyu Roho Mtakatifu kwa kanisa ili lisifanye kosa la kutompa Roho Mtakatifu heshima. Na hawa majamaa walifanya vizuri sana kumheshimu Roho Mtakatifu. Na ndio maana utakuta Paulo anasema hivi kwamba nilitaka niende sehemu fulani lakini nilizuiliwa. Roho Mtakatifu alikuwa anamzuia sehemu fulani asiende au aende, lakini Paulo alikuwa anamheshimu. Kwa hiyo kumaanisha kwamba kanisa la kwanza walikuwa wanamheshimu, walikuwa wanamtii, walikuwa wanamsikiliza, walikuwa wanasikiliza uamuzi wake, nini anachokisema. Na ndio maana kanisa la kwanza walifanikiwa kwa namna isiyo ya kawaida. Kumbe sasa na wewe ili uweze kufanikiwa katika jambo lako lolote unalolifanya, ni lazima umheshimu Roho Mtakatifu, ni lazima umtambue Roho Mtakatifu, ni lazima umtii Roho Mtakatifu, na hapo ndipo chemchemi za baraka zitaanguka juu yako. Amina, watu wa Mungu. Asante tena kwa ajili ya siku ya leo Mungu aliyotuwezesha tujifunze, na sasa tumefika mwisho. Mungu akubariki sana kwa ajili ya siku nyingine tena ya kesho. Baba, nakushukuru na wafunika watu wote kwa damu ya Yesu wanaosikiliza masomo haya. Mungu zidi kuwafundisha, uwaongoze kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, na alibariki taifa lako kwa damu ya Yesu. Amen. Nawashukuru nyote. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Pia usisahau kushare kwa watu wengine ili waweze kujifunza maarifa kama hii. Mungu awabariki nyote. Asante.